Mtazamaji wa VOT Media, hapa ni katika stendi kubwa ya mabasi Nyegezi. Tumekuja hapa siku ya hii leo kutizama kile kinachodaiwa ni mgomo wa madereva daladala. Wanagoma kwa kuwashinikiza madereva bajaji watafutiwe sehemu sahihi ya kupaki ili biashara yao iendelee. Sasa tumekuja hapa kuzungumza na wote, madereva bajaji, madereva daladala pamoja na abiria, kujua adha wanayoipata, lakini vile vile nini kitakuwa suluhu ya mgomo huu wa madereva bajaji pamoja na madereva daladala katika jiji hili la Mwanza. Karibu sana, mimi naitwa Mohamed bin Yusuf, niko na MD6 Mtakatifu.
Safi, mambo.
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Ziota, DJ Ziota.
Unazungumziaje mgomo huu wa daladala?
Ya, kiukweli huu mgomo imekuwa ni changamoto kubwa kwa abiria, kwa watu, kwa Watanzania wote, kwa sababu kama asubuhi ya leo watu kiukweli wamejaa sana, usafiri hakuna, yani kila mtu anahangaika sana usafiri, wengine wanadandia magari, wanajazana kwenye magari, kwenye vibajaji, kwenye nini, yani kiukweli imekuwa changamoto sana.
Upi wito wako?
Wito wangu mimi, ya kiukweli mimi wito wangu naomba tu Tanzania muweze kutuangalia, muweze kutusimamia kuhusiana na hili swala, kwa sababu hili swala limekuwa changamoto kubwa. Sijajua hizi ICE zimegoma kwa ajili gani, lakini ninavyojua ni changamoto tu. Lakini kiukweli kabisa naomba muweze kutusimamia, muweze kutusaidia kulingana na hizi changamoto. Changamoto imekuwa ni kubwa sana. Kiukweli wananchi wa Mwanza wanahangaika sana kwa leo, yani wananchi wanahangaika mno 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 mno.
Kwa kiasi gani hii inakuathiri wewe?
Kiukweli imenikata pakubwa. Imenikata pakubwa sana kwa sababu leo nimetoka safari, nimetoka Igunga kwa basi, nimeshuka sasa hivi hapa. Lakini cha kushangaza na shangaa, yani nashangaa naona watu wengi barabarani, watu wengi. Nikawa nashangaa shida nini? Kumbe ndio nikaja nikapata taarifa kumbe ICE zina mgomo. Kiukweli ni changamoto, yani watu, yani magari ni ya kugombania sana.
Aise, kinachoendelea hapa ni mgomo wa daladala maarufu kama haisi. Kwa hiyo abiria wanapata tabu sana, na sisi tunasema kwamba kwa kweli huu mgomo sio mzuri. Viongozi wangefanya kazi haraka haraka ili kusudi kukomboa, maana kuna watoto wa shule hawajaenda shule kwa sababu ya usafiri.
Na kisa hasa ni nini?
Sababu ni hivi vyombo vya bajaji ndo vinakuwa vinachukua abiria sehemu ya vituo vya haisi. Haisi inawapelekea kukosa abiria na hatimaye mahesabu yanakuwa hayapo, na ukizingatia haisi huwa wanatoa na nili ushuru na kila aina ambacho serikali inakitaka, lakini bajaji, mtu ananunua bajaji yake analeta barabarani na hawana kituo. Kituo wanachopaki ni kila ambacho haisi zinapaki. Inapelekea hao watu wanakosa mapato na kuamua kuweka mgomo ili kusudi serikali iweze kuwasikiliza.
Bajaji zidhibitiwe.
Bajaji sio kwamba zidhibitiwe, mimi naona waweke utaratibu, bajaji watafutiwe sehemu yao ya kupaki ili kusudi hata abiria wajue kabisa kwamba anapoamua kwenda safari yake achague kituo cha bajaji au kituo cha haisi, sio kuingiliana sehemu ambazo haisi zinapaki na zinalipia ushuru, alafu mtu wa bajaji na yeye anaenda kutega hapo, alafu bei che kuliko hata kwenye haisi ambao wanalipia ushuru.